Hiyo moja kwa moja namwomba Sheikh Hassan, tafadhali uzungumze na Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mmesimama kwa amri ya mudir kuweza kuizungumzia Albayan, kitabu ambacho chazungumzia historia ya mzee Sheikh Suleiman pamoja na Madrasa Zahara. Kazi hii mwenyewe Sheikh Zaoro, wao ndio waliotoka mbali zaidi, sisi tulikuwa chambwi chambwi hapa. Ndugu zangu Waislamu, ninaanza na mlango unaosema Sheikh Suleiman katika Madrasatu Shamsia. Alikuwa ni jumla ya mashekhe katika madarasa hiyo Shamsia ambayo ilipata umaarufu kwa jina la Tamta. Limepanuliwa zaidi kwa lugha ya Kiingereza Tanganyika African Muslim Teachers Association. Jamani, Kiingereza sikijui, kama panakosa tarekebisha. Pia alichaguliwa kuwa ndio mwenyekiti wa kwanza wa madarasa hiyo, na hawezi chaguliwa mtu kuwa ni mwenyekiti, lazima itakuwa amekubalika kutokana na fikra zake, uwezo wake, busara zake, ukweli wake na uchaji wake. Ndipo alipomchagua akaendesha umoja ule kwa muda aliongoza. Shekhe alipoanza kuona ndani ya ule umoja vitimbi, vituko, khadaa, hila katika fikra zake, akaona sasa bora nijiuzulu mimi umwenyekiti. Kweli Sheikh Suleiman akaliamua hilo, akawaeleza wenzake wa karibu yake ambao ni ndugu zake, marafiki zake, jamaa zake kwamba mimi itabidi nijiuzulu uwenyekiti na wanachama kabisa nijitoe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwaweza mkalichukia jambo, Mwenyezi Mungu kumbe ndani ya jambo hilo akajalia kheri nyingi sana. Na jumla ya kheri ni leo hii sisi kuwa hapa, ingekuwa hatupo hapa sisi. Ilipofika mwaka 1963 katika kikao maalum, Sheikh Suleiman alijiuzulu nyadhifa zote za mwenyekiti na za usomeshaji, akaamua kujitoa. Kujitoa kwake akaanzisha taasisi yake yeye mwenyewe, madarasa yake yeye mwenyewe aliyokuwa akiita Madrasatur Rifa. Kwa zama hizo kuanzisha madarasa yako kwanza itakuwa vichekesho kwa umashuhuri na umaarufu wa Madrasatu Shamsia. Ulipatikanwaje umaarufu huu? Umaarufu huu Ulipatikanwa na ule ule umoja wa mashekhe waliokaa kuiunda taasisi ile. Kila shekhe ilikuwa na watu wake, ana kundi lake, kila mmoja aliitangaza madarasa ile kwa watu wake mpaka akakubaliwa na watu wake, na ndio maana ikapata mara moja tu kuweza kutajika madarasa hiyo na kupata umaarufu huo. Sheikh Suleiman akaanzisha madarasa yake hiyo kiasi ambacho kwamba kwa zama hizo kama utasoma madarasa ambayo si katika madarasa tu Shamsia, basi watakucheka watu. Kina Sheikh Zaoro walishaambiwa kwamba nyinyi wenzenu kule wateka, nyinyi mwalindilia. Kumbe wale waliokuwa wakilindilia ndio waliochota maji, na wale waliokuwa wakichota kumbe walikuwa wachota mwani. Tumswalieni Mtume. Kwa hiyo Sheikh Suleiman aliendelea. Namalizia kwa sababu juzi nilipewa robo saa, leo nikakatiwa pia robo saa, kwa nadhani na dakika kama 5. Sheikh Suleiman akafuatwa tena na shekhe mmoja aitwa Mwinyifaki. Akamwambia shekhe, basi tuungane. Yeye alikuwa na chuo chake barabara 19, tuwe pamoja. Shekhe hapo akapata wasiwasi, akakataa kwa kujua yaliyonikuta kule na hukuweza akanikuta haya. Yule bwana ikawa kiguna njia, jua tena mtu akitaka hatujui ilikuwa katumwa au labda ni akilize, haya tuache hivyo hivyo. Kiguna njia. Sheikh akasema haya tuungane. Basi wakaungana. Muungano ule haukusogea mbali. Sheikh baada hapo tena ndio ilikuwa tayari kishaanza kulitoa jina la Zaharau kule, akaamua kuondoka na wanafunzi wake wale wakubwa. Basi kwa kila baada ya dakika, kila baada ya muda, kundi la gomoka kule laja kwa Sheikh Suleiman Ibn Mbwana. Kwa kukatisha maelezo yangu haya, niseme tu kwamba hakuna kitu kikubwa kama kulisimamia jambo kwa njia ya haki, na hakuna kitu kikubwa kama kulisimamia jambo kwa njia ya dhulma. Ukweli wake, ikhlasu yake ndiyo iliyompeleka Sheikh Suleimani mpaka leo hii kasomba maji thawabu ya hapa na pia kasomba maji thawabu ya huko. Wakikesha apata na hapa tukikesha anapata. Sio kama kule wengine watapata, huko hakuna, huko hawapati kitu. Lakini Sheikh Suleimani leo hii huko kahozi na hapa pia amehozi, na huko nako kufanya shughuli pia ahozi hivyo hivyo, sijui wapi Mwakijiru gani kupata shughuli pia ahozi. Nimalizie kutaka kuzungumzia tujiepusheni na roho mbaya. Kulikuwa na mfalme mmoja akamwambia watu wake, nitafutieni mtu mwenye roho mbaya aje hapa nimpe zawadi mimi. Basi watu wametumwa na mfalme wakahangaika huko mpaka jua lachwa, waja na watu wawili. Bana hawa wawili, bwana mfalme, goma limetoka draw hawa. Kula tulivyojitahidi, lakini hawa wamezidi roho mbaya. Basi mfalme akamwambia, basi nimekusudia kutoa zawadi, lakini zawadi yangu iko pale pale, isipokuwa nawaambia hivi, atakayetamka mbele kwamba mimi mfalme zawadi yangu nataka nyumba ya ghorofa 10, yule aliyechelewa nitamjengea nyumba ya ghorofa 20. Haya, na waacheni hapo, kila mmoja ataja, atakayetaka gari moja mwenzake nampa 10, atakayetaja kule utakachotaja kimoja yule namuongezea. Basi wale mahasidi wale walitazamana mpaka jua likazama. Asubuhi wakarudi tena uwanjani, jua kuchomoza tu wameshafika, hata chai hawakunywa. Wakatazamana mpaka jua likazama tena. Lilipozama enda nyumbani, mfalme awaambia, kesho itabidi kieleweke, na kama hakikueleweka zawadi yenu ni kuwachinja mimi. Basi wakarudi asubuhi, wamefika tena, wakatazamana kenda mpaka jua laanza rangi ile ya taa ya njano, mpaka jua lenda wekundu. Mmoja akaona jua leo tutachinjwa kweli sisi. Sasa bora nitaje tu zawadi. Akanyosha kidole, mfalme, mi naomba zawadi yangu unitoe jicho moja. Mwenzake atatolewa mangapi?
Ukweli sasa umejibaini.
Ukweli sasa umejibaini, muasisi ameueneza, walio hapa hata na wageni wanakuja, wanakuja elimu kukuza. Ilahi manani Allah Zahrau mbele kuongoza, dua yetu Ilahi manani ni Zahrau. Rabbi kwako twaomba amani, madarasa iwe ni ya kwanza. Rabbi kwako twaomba amani, madarasa iwe ni ya kwanza, si kwa fitina bali nyingi fani. Ilahi Mola, Ilahi Mola uliye muweza, dua yetu Ilahi Manani Allah Zahrau Allah, dua yetu Ilahi Manani Allah Zahrau mbele kuongoza, na mudiriwe kupata amani, fani nyingi, fani nyingi